Niseme tu kamisa sensa, sisi tunaamini katika dhana ya mabadiliko, dhana ya kutekeleza jambo ni katika grassroots. Sisi wengine wote ni viongozi, na kiongozi kazi yake ni kuunganisha watu. Linapokuja jambo la utekelezaji, la kusema jambo litafanikiwa au halitofanikiwa, ni hawa. Na sisi viongozi kazi yetu ni kama mtu tu ambaye unamkuta bonge bonge sana, anashiriki katika kuvuta kamba, mara nyingi anakaa katikati akiwaaminisha watu kwamba yeye ndo anayevuta kamba, lakini kazi yake hasa ni kupiga kelele, vuta kamba, vuta, vuta, vuta. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna mchezaji wa kuvuta kamba mnene mkubwa, kazi yake yule aliyekaa anategemea kule, sio yeye pale. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, kamisa wa sensa, wakurugenzi, nani, sisi ni wahamasishaji na waunganishaji. Tunawategemea wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa. Na Mheshimiwa Kamisa wa Sensa, mimi nimeingia Dar es Salaam, sijisifii, ndio mkuu wa mkoa wa kwanza kuwapa heshima wenye viti wa mitaa. Mabadiliko yote ya kuwapanga wamachinga iwe usafi yametokana na wao. Leo napoongea, kama ni vikao kuhusu sensa, hichi cha tatu, lakini kuna kikao kingine hatukuonana, lakini wameona maandishi yangu, cha nne hichi. Hawa wanao uwezo wa kusema huyu ndo mkuu wa mkoa wa kwanza kusoma barua yake. Wengine wametumia message, wanataka kufanya lamination ile barua ibaki ya sahihi ya mkuu wa mkoa, hajawahi kuipata. Hayo ndo mawasiliano. Lazima uwaheshimu watu wanaoweza kufika katika utekelezaji. Lazima uwaheshimu watu ambao wanaweza wakaleta mabadiliko. Mimi nimewekeza katika level hiyo, sina mashaka hata kidogo, na nafurahi. Hii ndio Dar es Salaam ninayojua, wamejaa sasa, sina shaka. Kwa hiyo tulianza kikao cha kwanza, ulihudhuria Diamond Jubilee. Kikao cha pili tukafanya kwenye ukumbi wa pale Jubilee Plaza, tukakaa. Leo kikao cha tatu, lakini niliona umuhimu wao, nikawaandikia barua, sio kwa kutaja tu mwenyekiti wa mtaa fulani, kwa jina lake. Yaani nilisaini zile barua 1300 kwa mkono wangu kwa jina. Dar es Salaam oye! Mama Samia oye! Mimi nilitaka mjue feeling yangu na imani yangu kwenu. Kwa hiyo kazi yenu kubwa, tumewasiliana, lakini tukumbushane kubwa. Dar es Salaam hatujawahi kushindwa jambo, na yote kama nilivyosema, msingi wake ni nyinyi. Dar es Salaam, idadi ya watu tunaposema Watanzania tuko 55 milioni, sijui 60, sijui ngapi, chukua asilimia 10 mpaka 13 ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Leo tukiulizana Dar es Salaam tunasema tuko milioni 6, 7, 8. Tunataka kujua ukweli ya idadi ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na Dar es Salaam lazima iwe mfano ili kupata takwimu sahihi ya Tanzania. Sisi tukifanya vizuri, ambao tunachukua asilimia 10 mpaka 13 ya watu wote, basi hizo era zisiwe mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tuwe 100% kwa uhakika. Dar es Salaam inatajwa baada ya sensa hii kuwa mega city. Duniani ziko 32. Maana yake ni majiji yanayokuwa kwa kasi, idadi ya watu, shughuli za kiuchumi, na ndio maana tunaelekea Dar es Salaam baadaye kufanya biashara masaa 24 ili kukidhi mahitaji hayo. Kwa hiyo viashiria vimeshaonyesha Dar es Salaam kuwa mega city. Kwa hiyo sensa hii ndiyo tuthibitishe Dar es Salaam kwamba ni jiji lenye watu wengi. Umuhimu wa sensa tumeshaambiwa, kupanga mambo. Na huu mfano wanarudia na urudia tulipoanza siku ya kwanza. Ukiinjika chungu, sisi Wanyiramba ndo Kiswahili chenyewe, kuinjika chungu na unga wa watu wawili na maji ya watu wawili, wakafika wageni sita, lazima uipue sufuria hiyo uliyoinjika, uweke sufuria ya kuwa na watu 8. Ulifikiri watu wawili, maji uliyoweka na unga ulioandaa ni wa watu wawili. Wakiongezeka sita, lazima sufuria ibadilike na maji yabadilike na unga ubadilike. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais apange mipango yake na serikali kwa kujua idadi kamili ya watu. Leo tunampongeza Mheshimiwa Rais, amevunja rekodi ya kupeleka hela za maendeleo kila mahali kuliko wakati wowote. Ni kwa sababu anapanga, anajua, anatumia takwimu za 2012. Tunataka tumpe nafasi nzuri zaidi ya kujua idadi ya watu sasa. Na hata wale wachumi tunaposema income per capita, si ujue idadi ya watu, pato, idadi ya watu, income per capita. Huwezi ukawa unasema tu utagawanya na watu gani wakati wajui. Lazima tujue idadi ya watu. Kwa hiyo majukumu yenu, na kwa sababu naamini, la kwanza, jueni mipaka vizuri ya eneo lenu. Mimi mwenyekiti, mpaka wangu ndo huu, ndo huu, ndo huu, ndo huu, eneo langu ni hili. Karani wa sensa akija, eneo langu nalijua lote. Maana wakati napita kusikiliza kero, nilikuwa nasikia mambo mengi. Unasikia mwenyekiti huyu anatuongoza lakini anakaa mtaa mwingine, lakini mwenyekiti huyu eneo analokaa liko katikati kule, anaitikia upande mwingine. Ukimsimamisha mwenyekiti wasema waongo hawa, hawajui mipaka, mimi niko kwenye eneo langu. Unless labda useme anakaa kabisa mbali kabisa, lakini unaona pale pale mtaani. Kwa hiyo nyie mnajua maeneo yenu vizuri kabisa, vizuri. Mimi siyajui, DC hayajui, hata mtendaji wa kata hayajui. Nyie ndo mabosi wa eneo hilo. Unajua kabisa.
Tunawategemea makarani wa sensa wasivuke kaya, wasivuke nyumba, wasivuke watu. Eneo lako lote hakikisha wamehesabiwa. Tujue maeneo yetu vizuri kabisa. La pili, usalama. Ile barua yangu simeelewa. Nyie ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Yaani pale akija karani aone kwamba yuko eneo salama. Wewe ndio sehemu ya kwanza serikali inapoanzia. Msiwe na wasiwasi. Kamati zote za ulinzi na usalama kuanzia mkoani, wilayani, tumejipanga kuwapa support kuona watu wote wanahesabiwa kwa amani na utulivu. Yakipita magari ya polisi nini, ni kuhakikisha tu kwamba kama kuna tatizo lolote. Kwa hiyo mwenyekiti, wewe jidai uko kwanza kamati yako ya ulinzi na usalama, lakini uelewe kwamba kamati zote zilizo juu yako ziko pamoja na wewe. Hilo ni jambo muhimu sana. Tumeambiwa kuhusu makundi maalum. Kuna watoto wa mtaani ombaomba. Mtoto wa mtaani lazima umfanyie timing, mtapishana naye. Ukimfuata asubuhi 11 ule kishaondoka. Kwa hiyo tumeambiwa saa 6 na dakika wako wapi? Na waambie lugha nzuri ya kuelezwa tu kwamba mnahesabiwa. Maana ukimwendea kwamba nyie mmekuwa tatizo, kwa nini mko hapa? Watakimbia. Kaambia mmesikia sensa, na nyie ni muhimu kuwajua. Mikakati ya kuja kuwatoa watoto wa mitaani na ombaomba tumeshaiandaa mizuri zaidi. Sitaki kuitangaza hapa. Mimi sitaki kuja kushindwa jambo, ambia mkuu wa mkoa fulani aliwahi kujaribu. Nitatumia njia za kidiplomasia za hali ya juu na watatoka. Tunafanya maandalizi kwamba ukiwachukua watoto wa mtaani kuna sehemu unawaweka, unafanya sorting. Wewe uliishia la ngapi? La saba. Unaweza kwenda chuo cha ufundi? Ndio. Haya, wewe hivi, nenda. Wewe hivi. Hawa wanaoomba, kwa sababu leo tu hapo ukienda St. Peter wameacha kuomba, wamekuwa mawakala wa kuuza tishu na nini, wamepewa, wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunao uwezo wa kuwabadilisha. Kwa hiyo naongelea hayo makundi maalum, ni vizuri kuyajua, ili unaposema omba omba walioko Dar es Salaam wanajulikana, watoto wa mitaani wanajulikana, ili serikali iweze kuja na mipango mizuri zaidi. Kwa hiyo ni waombe tukachape kazi. Hayo ndo niliona ndo ya muhimu. Zoezi hili likifanikiwa, sifa ni nyinyi wenyewe mmefanikisha, sio ya mkuu wa mkoa. Nilikuja kufunga mafunzo hapa ya makarani wa sensa, nikawaeleza habari ya Ngoswe. Ngoswe kitovu cha uzembe. Wale maveterani kama mimi tumekisoma katika riwaya. Kwa Ngoswe alipoenda huko Dodoma, kapewa makaratasi ya sensa, Kalipwa posho, kwa shumu alilipwa, kawezeshwa, akafikia kilabuni. Kufika kilabuni, shetani naye kamfuata, kapata mtu, makaratasi ya sensa amepotea. Maana yake kwanza hakutimiza wajibu wake, lakini amelitia taifa hasara. Umewezeshwa, makaratasi ya sensa yamepotea, watu tumeshindwa kujua idadi ya watu. Kwa hiyo kwa kutumia Ngoswe niliwaambia wale makarani, nyie mnao dhamana hiyo, wale nimeshawaambia hawatafanya makosa haya, wapokeeni, tuelewe umuhimu huo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi sina mashaka na nakuhakikishia kabisa sensa Dar es Salaam itafanya vizuri. Ili mradi jambo hili liko kwao, ambao hawa ndio wenye watu, mimi sina wasiwasi kabisa, jambo hili litafanikiwa.